Hii ni barabara ya Sam Nujoma. Tuko katika kuzunguka kwa mbwa mwitu, chui weusi. Wale chui weusi, kuonesha kwamba nchi yetu ina amani. Hakuna kijana hata mmoja anayekubali na tabia za kishenzi za kuvunja sheria na kuandamana, hayupo. Watanzania wamegoma. Tunaye kijana wa Kitanzania hapo, ni bodaboda, yuko kazini. Bwana mkubwa, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema bwana. Ehe, vipi ndugu yangu, leo unafanya kazi?
Mimi nafanya kazi.
Wewe ukushiriki katika maandamano?
Hapana, mimi sijashiriki.
Kwa nini ushiriki? Upendi maandamano?
Siyapendi maandamano.
Kwa nini upendi maandamano?
Kwa sababu yanaondoa amani ya nchi yetu.
Kwa hiyo wewe unapenda amani?
Mimi napenda amani.
Aha, wewe unaishi wapi ndugu yangu?
Mimi naishi hapo chini hapa hapa, Sinza Superstar.
Kwa hiyo katika mizunguko yako unaendelea kufanya kazi, unapata riziki?
Nafanya kazi, napata riziki, namshukuru Mungu.
Na askari umekuwa ukipishana nao, wana yao na wewe una yako.
Wala hakuna longolongo yoyote.
Aisee, asante. Jamani, huyu ni Mtanzania, yeye anasema anafanya kazi. Bodaboda hii hapa, anafanya kazi, anasema yeye anapishana na polisi na vyombo vyote vyetu vya ulinzi vinafanya kazi, anaendelea kufanya kazi. Kwa mambo mazuri. Sasa hebu angalia Sam Nujoma hii, leo hivi ni saa 11 tunakwenda 11. Nafikiri unaona mji, vijana ndio wanaanza kutoka saizi, wako kwenye mizunguko, vijana wenyewe ndio jamani, habari zenu? Hawa ndio vijana. Habari yako kaka? Hebu tukoje tu kidogo ndugu yangu, salimiane. Habari ya kazi?
Safi, mambo vipi?
Safi kaka, pole na kazi.
Asante.
Naona uko kwenye mizunguko.
Ndio.
Vipi leo ukushiriki maandamano?
Maandamano hapana.
Ukushiriki?
Sijashiriki. Kwani kuna maandamano?
Tulisikia hivyo na sisi.
Mimi najua leo 7/7.
7/7 eh.
Eh.
Hongera vizuri bana, vizuri sana. Kwa hiyo sehemu amani ipo.
Amani ipo. Sio tuko movement zinaendelea.
Ni kweli naona kijana unajiachia tu. Umetoka kazini?
Nimetoka zangu kwenye mambo yangu.
Kutafuta riziki.
Ndio.
Vizuri, hongera, nakutakia mchana mwema.
Na wewe.
Asante. Jamani, vijana wanasema wanashangaa wengine. Sasa hii ndio miti. Hii ndio miti mnaona eh? Hii ndio miti ambayo juu hatupigi picha, wako mbwa mwitu huko. Juu ya mti wako mbwa mwitu. Amelao wamesema wataki waonekane. Usipeleke kamera, mbwa mwitu hawataki waonekane, wako juu huko. Mavazi waliovaa ni mavazi ya hatari. Sasa nataka nikuoneshe Sam Nujoma ndio hii. Wengine wako kwenye kituo cha mabasi ya mwendo kasi kile pale. Hii ndio Dar es Salaam Tanzania. Hii ndio miti ambayo mbwa mwitu wameenea humo, wametapakaa juu ya miti, na huu ndio msitu ambao mbwa mwitu wametega huko, wanafanya kazi ya kuhakikisha adui wa taifa hili yuko wapi, wamtafune na watakula kila kitu, tumbo, maini, moyo, kila kitu. Hii ndio Tanzania bwana. Mama Rais Samia, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa uongozi uliokuwa bora. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru. Tusimsahau Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, tunakushukuru. Vile vile tunakushukuru Inspector General wa Polisi, tunakushukuru. Tunakushukuru Mkurugenzi wa Idara ya Usalama wa Taifa, hususan vyombo vyote vya ulinzi na usalama vyote vya Tanzania, tunawashukuru sana, tunawashukuru sana, tunawapenda sana. Na askari makamanda wapiganaji tunawashukuru sana kwa kuweza kutudumishia amani, umoja na mshikamano. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Hii ndio barabara hii Sam Nujoma, mnaona barabara inayojengwa na Dr. Samia hii hapa. Sasa tunakwenda kuingia kwenye gari yetu kwa ajili ya patrol. Wale ndio mbwa mwitu, wale ndio mbwa mwitu. Mnaona vijana ndio hawa. Kwa hiyo tunaingia kwenye gari sasa ili tuendelee na utaratibu mwingine. Ndugu zangu wa Tanzania, hili ni eneo la Mlimani City. Leo tuko Mlimani City hapa, lakini kama unavyotuona mbwa mwitu wako pembeni zetu, pembeni yetu, wanaendelea kutupa ulinzi. Jeshi la polisi limeamilisha ulinzi, jeshi la wananchi, idara zote, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vimeimarisha ulinzi na usalama ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi nzima. Tunashukuru sana vyombo kwa kutulinda. Anayetaka hivyo ndio hivyo hivyo, asiyetaka ndio hivyo. Sasa hebu tazama Dar es Salaam ya leo ilivyotulia, kuonesha kwamba Watanzania hawataki fujo. Hii inatuonesha wanasiasa badilikeni. Hapa tuko Mlimani City, wanasiasa Badilikeni, angalieni Watanzania wasivyowatakeni. Wangekuwa na kukubalini wanasiasa nyinyi wa Chadema au watu wa vurugu, wanaharakati, leo watu wangetoka. Lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah, Watanzania wataki haya mambo. Unaona, unaona leo Mlimani City kumetulia kabisa. Nafikiri hali kama unavyoiona, ili ni jiji la Dar es Salaam na hapa ni Mlimani City. Ndio, hapa ni Mlimani City. Watu ndio kama hao wanaingia, wanajivinjari, magari yanaingia, watu wanaendelea na shughuli zao, bajaji ndio hawa wanaendelea kufanya kazi, gari zingine ndio hizi zinaingia. Kwa hiyo Watanzania kwa ufupi hawataki vurugu. Watanzania kiufupi hawataki vurugu. Nafikiri unaona mji, hili ndio jiji la Dar es Salaam. Hawa wote ni Watanzania. Nafikiri unaona mji ulivyo, mji umependeza, mji umetulia. Watanzania wote ni wamoja, wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa Dar es Salaam leo tunamshukuru Mungu imetulia, hali ya hewa ni nzuri, hali ya hewa ni baridi kabisa, mambo yanakwenda vizuri, watu wanaendelea kujivinjari, wengine ndio wanatoka Mlimani City, wengine ndio wanaingia, ili bimradi mambo yanakwenda. Mimi sina la ziada, ila jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili kushukuru viongozi wetu wa kiserikali. Na tunaposema maneno ya serikali, baadhi ya watu wanatafsiri kwamba tunajipendekeza. Hapana, hapana, hapana. Hii ni nchi yetu wote, nchi yetu wote, sio nchi yetu wote. Na kiukweli bila kuficha, mtu mjinga ni yule anatafuta matatizo, mtu mwenye akili ni yule ambaye anaepusha matatizo. Sasa Tanzania hatutaki matatizo. Ndio hatutaki matatizo. Ndio sababu naona watu siku ya leo wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, hawahitaji vurugu, hawahitaji migongano. Nafikiri kama mlivyoiona Mlimani City, hiki ndio kituo kikubwa nacho cha biashara, watu wanaingia na kutoka, amani ipo tele hapa, hakuna askari. Unaposema hakuna askari, sio kwamba hawapo, huwaoni kwa macho yako, lakini wapo askari. Vijana wako juu ya miti, wako chini ya mitaro huko, wanaendelea kutulinda. Sasa mimi nikushukuru, na mimi ndio naondoka hapa jamani, nakunja vilago vyangu. Vijana wa mbwa mwitu wamezunguka kila kona, nakunja vilago, naelekea kupumzika. Ndio ndugu yangu, nikusalimia kidogo baba. Habari za kazi?
Salama.
Nakuona uko vizuri, umepiga suti na begi lako mgongoni, huko Mlimani City hapa.
Kabisa. Kabisa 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 kabisa. Kabisa ndio.
Vipi hali ya leo unaionaje?
Hali ya leo kwa kweli kwa Dar es Salaam kwa kweli hali imekuwa shwari kidogo.
Hali shwari eh?
Shwari.
Hakuna vurugu zozote wala mapigano.
Kusema kweli naona tangu yani sijasikia chochote hadi mitandao ya jamii sijasikia chochote.
Oh, nakushukuru sana.
Umeona?
Na unawaambia nini Watanzania walikuwa wanataka leo kufanya ya kufanya kuleta vurugu, unawaambia nini?
Kwa kweli wao wachukue hatua nzuri za kisheria. Kuna wanasheria, kuna mahakama. Wanaweza kapeleka hoja zao pale na wakasikilizwa.
Ndio. Kwa hiyo wanaweza kupeleka hoja zao mahakamani wakasikiliza,
Wakasikilizwa wakasema bwana, sisi tunapinga serikali kupitia mahakama. Inawezekana hiyo, inawezekana yote.
ila sio kutumia nguvu kama inataka kutumia.
Sio kutumia nguvu hii, sio hii, sio hii.
Wewe kama Mtanzania unataka vurugu au hutaki vurugu?
Vurugu haiwezekani, kuna mambo ya kisheria yapo, kwa sababu hayo yote wanagombania ni mambo ya kisheria.
Okay.
Ndio.
Kwa maana nzima hali ya nchi ya leo umeiona vipi wewe kama Mtanzania?
Kusema kweli hali kidogo ni kama yani so sad. Umeelewa kwamba huoni watu ana shughuli zinaendelea zingine, shughuli ndogo ndogo ndo zinaendelea. Kwa kweli ni very sad. Ni very sad for the country.
Okay.
Yani kwamba ni yani kwa kweli naisikia vibaya kwa nchi. Yani ni tishio kubwa sana, ni tishio kubwa. Lakini ingawa hamna fujo yoyote, lakini ni tishio kubwa. Kwa sababu hata hivyo watu wanatoka kwa tahadhari sana.
Mtishio kuona.
Watu wanatoka kwa tahadhari sana.
Sasa wanaotoka kwa tahadhari, wanaogopa nini?
Kwa sababu kwamba tukio lilotokea tarehe 29 Oktoba ni jambo kubwa, yani la kutisha sana. Si la kawaida.
Kwa hiyo wanaogopa wakifikiria lile.
Walifikiria lile kwa sababu lile lilotokea ni ilikuwa hatari. Watu waliuawa kusema kweli. Watu waliuawa, wengine walikuwa sio waandamanaji lakini walifariki.
Waleta vurugu, sio waandamanaji, waleta vurugu.
Waleta vurugu lakini waliuawa wengine. Kwa hiyo
Sasa unaona kitendo cha kuja kufanya vurugu katika nchi yako wewe kama Mtanzania, wewe unakionaje, ni kizuri au kibaya?
kuleta fujo kwa kukutana na serikali, kuna masuala ya kisheria ambayo yapo yamewekwa.
Kuvutana na serikali.
Kuvutana sheria, kuvutana, samani, kukutana na kuvutana na serikali inawezekana, lakini kisheria zaidi.
Oh, vizuri sana.
Kisheria.
Kisheria zaidi, kisheria zaidi.
Ndio, sio kwa kutumia mabavu na akili zako.
So mabavu. Yaani kila kitu kinakwenda kwa sababu yale katiba zimesainiwa kisheria. Umeona katiba zote, masuala yote yamesheria nini? Kisheria. Kwa hiyo ina maana sasa hivi vitu vyote ni kisheria. Wanaopinga serikali waandike maandishi yao yote, malalamiko yao, kisha yaende kisheria.
Yaende kisheria. Yakienda kimabavu kama hivi ni uhuni,
Inakuwa ni shida, inakuwa ni shida. Watu wengi wanauawa, ni uhuni na watu wengi watauawa. Hata kama wale sio ambao unakuta mtu ambaye anaenda tu nani kazini lakini anauawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hana hatia yoyote lakini anauawa.
hana hatia yoyote.
Kwa hiyo ni kitu kibaya. Watu wameshtuka, wamesema ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo naona kwamba hata Watanzania wote hawajaotoka kwa sababu wanakumbuka kile kilitokea 29. Si ya kitoto.
Basi mimi nikushukuru jamani, tumekutana ndugu yetu hapa Mtanzania. Mimi namshukuru, ameongea maneno mazuri kwamba jamani, acheni mambo ya ovyo, acheni mambo ya mabavu, tumieni sheria. Ndio maana kuna mahakama, kuna bunge, kuna serikali, kuna katiba ambayo hiyo katiba ndio tunatakiwa sisi Watanzania wote tuifuate, au sio kaka?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Eh?
Kabisa kabisa.
Rais ameshaapishwa, rais ameshaunda serikali, unaweza ukamtoa kweli kwa maneno ya maandamano?
Ndio. Serikali. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani kwa sababu isha kwa kisheria haiwezekani. Hamna mtu anaweza kapinga. Tayari kashaingia mkataba na tayari yeye ni rais. Kwa hiyo haiwezekani tena.
Ni rais huwezi kumtoa. Unajua,
Kabisa, kabisa.
Kama hivi tumepewa uhuru, tunatembea, tunatafuta riziki, misikitini tunakwenda, makanisani tunakwenda, mashule tunakwenda.
Tunatembea, tunafanya riziki, Tunakwenda makali tunakwenda. Ni kweli kabisa.
Sasa tunahitaji nini sasa?
Kwa kweli kusema kweli, cha kwanza ni kufanya kazi, alafu cha pili ni kama hoja zile zote zitengenezwe kisheria, alafu zipelekwe kama inavyotakiwa. Zitengenezwe zile hoja zote ambazo zina wao wanapinga serikali, lakini zitengenezwe kisheria, alafu ndo ziende mahakamani, umeelewa? Hapo wale mahakama wataita pande zote mbili, umeona. Kwa hiyo naona hiyo ni kitu kirahisi.
Nakushukuru sana.
Asante.
Nakushukuru, Mungu akubariki.
Asante sana.
Mungu akutangulie.
Shukrani.
Asante. Jamani, huyu ni ndugu yetu ametoka kuzungumza maneno mazuri, maneno yenye kupendeza. Tuna ndugu yetu mwingine hapa ndio anaingia. Huyu mtu kweli kweli sio mchezo.
Mzee chui mweusi.
Ya, kaingia. Umeona mwana ndio anaingia Mlimani City, wazalendo hawa wanaingia Mlimani City.
Ndio wazalendo wenyewe.
Sasa sikiza maneno ya wazalendo kaka. Hali ya leo ya nchi unaionaje?
Hali mimi naona iko shwari. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua unapotaka kuharibu nchi yako, angalia watoto wako, angalia mke wako, angalia mama yako, angalia babu yako. Ukianzisha machafuko wewe utakimbia. Au wataenda wapi? Alafu sisi tumezoea kuishi kwenye amani. Leo hii unataka kuichafua nchi, una plani zako umezipanga za miaka 5 mbele, zitavurugika zote. Alafu mwisho wa siku kitakachokutokea ni wewe kuharibu future yako. Mimi nimeenda Kongo. Angalia Kongo, angalia Burundi, angalia nchi nyingi ambazo zimefanya machafuko. Leo wanajutia. Kwa mimi nafikiri ni time ya sisi vijana pia kuamka, sio kujazana tu ujinga, oh twende tukaandamane, twende tukaandamane. Leo hii hao watu wanataka kuandamana, ukimuuliza unataka kuandamana kwa sababu gani? Hana cha kukwambia. Katiba mpya. Umeona Kenya wamebadilisha katiba mpya, kilichotokea?
Wakenya hawana chochote.
Si umeona vizuri? Kwa hiyo tunavyoishi kwenye demokrasia yetu sisi Tanzania, tuishi kama Watanzania. Mtanzania alivyofundishwa ni kuishi kwenye amani, kutokufanya ukorofi. Sisi ni ndugu, na ndio maana leo hii mimi sijamuuliza Mwaipopo kabila gani, japo mimi wa nyumbani na mimi Mwaki, lakini siwezi mimi kuishi kama sio Mnyeke nini sio nini.
Kwa Mungu nile.
Kwa hiyo sisi tusiishi kwenye ukabila, tusiishi kwenye mafarakano. Sisi ni watu wa happiness, and tunatakiwa tule bata, ushaona eh? Na alafu pia mimi niwaambie kitu kingine. Unajua uelewa sijui labda mdogo, hata leo hii wewe ukipewa nchi, kuna watu watatokea watakupinga kwa sababu pia afu watu wengi ambao wanaandamana hawajawahi kuuliza rais anasafiri anatafuta nini. Mama anapambana kuipambania nchi. Rais amekaa pale, hawezi kukubali mtu afe, hawezi kukubali wananchi wake wapate njaa. Tuache kujazwa maneno. Na licha ya hivyo, rais hawezi kukuletea chakula nyumbani. Toka tutoke tukapambane. 90% ya Watanzania ni watu wa kutoka na kwenda kutafuta na kurudi nyumbani kupata riziki. Leo hii siku nzima ikifungwa, tunakumbuka zile siku 5 tu siku 7 tumekaa ndani, tumeona ile shuruba yake. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu, tufanyeni kazi, tuache kulalamika, tusio watu wa kulalamika. Fursa ni nyingi sana, lakini sisi hatutaki kuzitafuta fursa. Leo hii mtu akwambia oh, hamna kazi, mwambie je, umeenda kwa serikali ya mtaa wako?
Umeuliza fursa zilizokuwepo kwenye mtaa wako? Kuna kazi ya ulinzi shirikishi, kuna kazi ya kukusanya taka, kuna yani kazi zipo nyingi sana.
Ni kazi kaka, mkono unafika kinywani.
Kwa hiyo halmashauri kwenda kule, tafuteni kazi kule, tengenezeni vikundi. Leo hii tumeona rais anatoa mikopo, watu wameambiwa watengeneze vikundi, hawatengenezi vikundi, watu wanakaa wanaanza kulalamika. Jamani, tusijazane ujinga. Mimi kitu ambacho hamna kitu kilichoniuma kama ile tarehe iliyotokea ule maandamano ya kipindi kile 29, kwa sababu yaliniharibia mipango yangu.
29.
Nilikuwa na mipango yangu mingi nimeiseti ya kazi na nini, yote ilikufa. Na kwa sababu gani imekufa? Na mimi nikakosa hela. Kwa hiyo mimi na watu 10 nyuma wanaonitegemea, au watu 10 na watu watano watano, watu wangapi wamekosa hela? Kwa hiyo tuache maandamano. Malalamiko unapaswa kulalamika, lakini pia upaswi kuanza kumkejeli rais. Rais Mungu mwenyewe, huyu Mungu ambaye sisi tunamwabudu, anajua rais wa nchini Mama Samia. Yaani hajakaa kwa bahati mbaya, amekaa Mungu mwenyewe anajua kwamba rais wa nchi hii ni Mama Samia. Kwa hiyo tuache jamani kutaka kumpinga rais na nini. Cha msingi tumsapoti panapohitajika kusapotika na maisha yaweze kwenda mbele. Mimi bro, nimependa kampeni yako. Vijana kidogo kama changamsha kidogo, hebu acheni mambo ya ajabu ajabu ya kuandamana. Kwa hiyo mimi sishauri watu waandamane, mimi ninachoshauri vijana tuwe wazalendo. Leo hii ukienda Marekani, Marekani yuko proud na nchi yake. Wewe Mtanzania pia kuwa proud na nchi yako, ifurahie nchi yako. Fursa zipo, tafuta, pambana, komaa, wewe utapata tu riziki. Alafu kila mwanadamu ameumbwa na riziki yake. Kama riziki yako ni 10,000 bro, utabaki kupata 10,000.
Sasa umezungumza maneno mazito sana brother, umezungumza maneno ya mazito sana ya dini kwamba kama riziki yako ipo 10,000 utapata hiyo 10,000.
Ya, kwa hiyo tupambane vijana, tuache mambo ya ajabu ajabu.
Huwezi kumwambia Mungu afanye forgery kwako.
Haiwezekani bro.
Eh?
Yaani haiwezekani mwe. Yaani mimi nasema vijana tukomae, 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 tupambane, fursa zipo. Kuna kilimo, nendeni jamani, twende tukalime. Kazi zipo nyingi. Mimi ni director film kama huyu, niko media fulani.
Okay.
Lakini mimi naambiaga vijana kila siku. Kwa mfano kwenye industry yetu sisi ya media, kuna fursa nyingi. Unaweza kumpiga picha wa harusi, unaweza kumpiga picha matukio, unaweza kutengeneza story kama sehemu.
Ni fursa tu hiyo.
Afu watu unajua shida pia nilichogundua, sisi Tanzania mtu anataka kufanya kitu afu apate results hapo hapo.
Hapa yanafika, zinajengwa
Maji kwako hayafiki, barabara zijengwi. Sasa wewe unataka nini kingine? Maflyover tumeona hizo hapo, viwanja saizi mama anaongoza. Mimi nimefanya kazi ya kushoot viwanja. Viwanja bro, ukienda kwa mfano ukienda Shinyanga, ukienda Musoma, ukiangalia zile project ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya za viwanja. Leo hiyo mpaka utasema, "Hey, hadi huku kuna kiwanja. Wapi kuna kiwanja?" Na kiwanja ambacho kinaweza kutua ndege yoyote kubwa. Afu leo hiyo muone rais amefanya nini. Kwa hiyo tujaribu kufuatilia, tuache mambo ya kujazana ujinga. Sisi vijana tutafuteni hela. Tutafuteni hela, tuenjoy tule bata. Tanzania kuna wanawake wazuri.
sana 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 sana, huo ndio kweli sana.
Tuenjoy na dada zetu. Maisha yaendelee. Mimi nimefurahi bro kukuona.
Nakushukuru, asante sana kaka, nakushukuru, asante sana.
Asante sana. Ah, poa bro.
Jamani, huyo ni mzalendo, ni kijana mzalendo kabisa. Anasema yeye amehaso, ametafuta pesa, lakini Mungu kamjalia, sasa hivi ana maisha yake, ana drive gari zuri, anafanya biashara zake, maisha yanaendelea. Acha kulishwa maneno, ongeza akili, jiongeze, maisha yapo, alichopanga Mungu kipo. Mimi niwashukuru sana, bye bye. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.